Karibu sana kwa histoire yetu ya leo. Leo tunaenda mu pays ya Maroc. Maroc dans les années 1957 kulikuwa na roi mwenye jina yake ilikuwa Roi Mohamed le cinquième. Roi Mohamed le cinquième était un roi mwenye unajua kule wanaishi ma royaume. Maroc inakuwaka ya royauté. Alors le roi Mohamed le cinquième avec son fils, son fils était Hassan le premier. Hassan le premier, historia yake tawachekesha ile unakutanaka ke mtu mwenye Mungu anapenda, mwenye hata mumupangie vibaya, mwanasema sasa huyu tu antamaliza, kama Mungu angali kuprotéger hakuna kitu yenye tafanyika. Alors Mohamed le cinquième alikuwa na mtoto yake njo Hassan le premier, akakomala akakomala, akamfanya akuwe chef des forces des armées. Saksi mu pays ya Uganda kusema na ya un président na mtoto yake ndio anakuwa chef wa force des armées. Alors akaœuvrer akaœuvrer. Alors tutoke tukie mpaka mu mane 1961, roi akakufa. Na gisi munayua mu maroyaume, roi akikufa, fils yene ana succédé. Alors roi Hassan le premier akakamata pouvoir. Alors sa alikamata pouvoir, alikuwa alisha créé burafiki avec un général wa garde royale kule kwabo. Tunaweza sema saksi mu République démocratique du Congo ni saksi général wa police nationale congolaise. Alors bakakuwa barafiki tu, biko bien, mais après un temps ule général akagonjwa. Sa aligonjwaka, akaenda tunziwa États-Unis. Sa alienda États-Unis, njo roi akamuita akamwambia: "E bwana, lakini gisi uko kule États-Unis, jikaze uende uangalie pourquoi baaméricain balistope investissement ze balikuwa batafanya hapa, parce que kuko investissement ilikuwa nafanyika Maroc à cette époque là, ko bitu balifale bajenge, kuko macontrat ilifale bakie basinye juu ya mapartenariat, mais tout à coup tu hivi bakonaka contrat inashimama." Njo akasema comprendre qu'est-ce qui s'est passé, wende uji urenseigner. Alors général akasema sawa, akajitunza, akatunziwa, akatunziwa, sa alipona, akaenda sasa juu aulize information. Alors sa aliingia sasa kule ku gouvernorat ya États-Unis, njo anasikia ke non, ila ikuwa ta problème ya tukujiretirer tu kubure. Gouvernement yenyu ya des gens yenye sashi tulukia sa des investisseurs, kuko benye abo balisema à part taxes tutalipa, à part sijui ma montant investissement, à part gizi tutalipa gouvernement juu tuanze kazi. Kuko baministre balikia akasema ema hey, nanye mkuwe kwanza sérieux, mnazana tu mtakuya tu hivi na mufanye kazi tu hivi hivi. Roi gisi munamwona roi anapendaka kulambulishwa kafranga tu kidogo, na shia mtatuacha hivi, mtu alambulishe wana mtupatie quelque chose. Na ile ilikuwa nguvu kuba investisseur parce que balikuwa bashapanga kila kitu na budget ilikuwa ishapangiwa, mais banakia kutana ile mamontant tena ya kwanza corrompre ile bale batu ya gouvernement inakuwa tena nguvu. Or bala bezi bachie accès batumike kama baya bafanyia vile. Alors c'était dangereux. Et général sa alisikia vile akasema ok, akarudia au pays après masoin na après kufanya ile mission balimutuma. Sa alikia akikalisha roi akamwambia: "E bwana roi, weye hauna problème, roi uko bien, mais bato oyo banakuentoure njo biko na problème. Ici il y a des gens wenye wanafanya pays yetu aavance parce que bainvestisseur sa biko na kuya, biko na balomba quelque chose ya surplus na kwabo inabalemea mpaka bana kimbia, banaacha ma investissement." Roi akasema c'est vrai. Baka baidentifier, baka baidentifier, baka baidentifier. C'était des gens be balikuwa batumika naye, baministre banini. Roi akakamata akabatia tu quelque part, akabasanctionne pour quelques jours na akabafunga kama ni ma 3 4 jours, akabarelase na akabapika tu ile unaona sasa mtoto na wale wanadekesha watoto wao kusema nafaka, we usifanye tena hivi, na akaachia pale. Général kwa alikuwa kaangalia akasema: "Ah bon, avec i corruption yote na hivi vyote vyenye roi naona hawa wanafanyaka juu ya pays yetu banirudisha nyuma, aba batu ni batu bangepata hata ma sanction, ma peine de mort, mabitu mwe viko nguvu nguvu, anabachilia tu hivi. Sasa kumbi huyu roi na iko faible, le roi est faible, na huyu roi ifo tunamwangusha chini pale pale." Njo général akakuya na plan ya kuangalia gisi bata angusha roi, bamutoshe ku pouvoir. Akaenda akaungana avec un autre certain ami que j'oublie le nom. Kama na histoire anaweza tuandikia kwa commentaire atuambie jina. Na Mbele tuendelee na wakumbusha histoire yetu iko naendelea, ndio tuko na wapatia histoire ya bien, mais mutusaidie kupartager hii lien, kupartager hizi ma histoire, like, aimer na ucommente. Commente, usione tu video kisha unamaliza unatoka. Bila unakia niambia en privé, niandikia hiyo pale ku commentaire juu histoire zetu ziendelee. Na merci sana ku soutien yenyu, na merci kuma feedback mko nanipatia, niko nazipata na mimi nafurahi sana. Hatutachoka. Turudie ku histoire yetu. Le général akaenda akaungana na mwingine rafiki, akampatia plan, akamwambia hivi na hivi na hivi na hivi ndio tutafanya juu huyu roi mimi naona kabisa ile faible, il faut tumwangushe, tumtoshe ku pouvoir. Ule mwenzake na akaikala akaitidia akasema, c'est vrai, uko na raison, tunafaa. Bakaitidia bakangalia bakasema, tukiendea aba batu bakubwa aba ba soldat be basha kuwa yulu nini, kubavware ni nguvu. Unako adage nasemaka kama unapenda uganye kitu, endea ba jeune, surtout kwanza wale watu biko vulnerable, batu wenye abayakuwa peut-être na expérience et consort, endea bale. Ndio bakasema, ce que nous allons faire, acha tuende bakadogo. Bakaendea kwa ile département ile ma kule kwa ile ma site ya formation militaire, kwa kuna kwa wale bakadogo wale wanakianza, bakabaendea bakabapiga moral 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 na kuonesha ke munaona siku fulani il y a des gens qui sont en train de planifier ya kuua roi. Sasa mule itakuwa sasa tuseme ni palais de la nation ou palais du peuple. Sasa batakuwa mule ndani bashaingia, il faut tunaingia mule bote tunaelimine. Na bakaenda bakaleta kama ni madiazepa, kama ilikuwa ni madroge gani, bakabakulisha bakabakulisha bakabakulisha, akili nayo ilikuwa tena haitumiki mzuri, na banakuwa na ile revanche. Na ni bakadogo wanapenda ba prouver de quoi ils sont capables. E bwana, ile siku bana planifier, kumbi bebiko mule mu palais du peuple na roi habiko ba mwizi au ba terroriste au haiko hata watu balikia muua. Ce sont ses invités juu ilikuwa anniversaire ya roi. Roi alikuwa na plus de 400 invités, batu banatoka ma pays zengine, batu sijui banatoka wapi, ses amis, famille et consorts. Ah. Ile siku vitu viliharibika, baliingia bakatake mule, balipiga masasi, uwa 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 uwa. Roi na bibi yake na batoto bakapata gisi ya kutoroka, bakakimbilia mkwe mwevi mpaka mtoilette. Balikia biko nasafisha, biko nasafisha, biko naangalia pale yote, biko naangalia pale. Ule general akakuya akasema, mimi nayua huko humo, kuya tu, mimi sina problème, kuya roi, kuya tuongee, tuongee tu kidogo. Roi kwa alikuwa akasikia akasema, utipe kanyo na organize yote, mimi nikuye tuongee. Huyo alikuwa seka kalanga ndio atakia nipatia, huyo ataniua. Alors vrai ile temps koko bien général il fallait ende coordonner parce qu'on a ni coup banapiga, akatoka akaacha pale un de ses kadogo mwe balikia atake nabo. Alors sasa likia sikia akakutana ke halisha toka kwa mwana bakia pale. Roi akasema huyu yeye nezi jouer na akili yake. Eh wana, roi alikia tujitokeza hivi. Ile time kadogo atoke hivi amuoneshe arme, alikia una ile ni pays islamique. Alikia kuna muresie kama wanakuwa na marécitation hivi ya makoran. Alikia kuna muresitele bile ma verset ya Coran, muresitele ma verset ya Coran, muresitele ma verset ya Coran paka ule caporal akajikuta na shekala chini ashatia arme yulu hivi. Ndio tipe akakamata akamuneutraliser. Na ile tank silipita pale force sasa ya royaume ilikuwa iko nakuya parce que rappelez-vous le général a fait ceci, ilikuwa ni coup. Na muli ndani bakawa considéré comme des ennemis. Alors force royale sasa ilikuwa iko nakuya. Le temps roi na neutraliser huyu mweko ndani na nakamata arme, bengine banakuya hivi banakuya hivi mpaka bakaingia baka neutraliser neutraliser na bakafunga watu. Roi akatoka sain et sauf kwa ile me batu bakakufa mule. Et puis kubale batu te balikuwa biko na organiser vile kuorchestrer ile opération, bakakutana au moins 13 ya ba haut cadre biko mule. Pays yao inakuwaka na maloi manini, lakini ile ilikuwa niveau moja iko ya yulu, wakasema non, hii ni très très trahison na résultat yake ni pendaison. Bakakamata wale watu wote bakaba uwa bote bakakufa. Vika kuja la normal, bakaikala bakaendelea biko naishi. Watu wanazania sema ule kwa wanamwacha sana amani. Ulisikia wapi? Bongo. Un beau jour tena moya tena mo ba généraux yake naye tu akajirevolta akasema sie balikufa nini tena na roi.
Akasema huu roi ifo tunamwangusha. Et puis ye sasa alikuwa na gérer défense ya pays. Donc alikuwa na maconnexion yenye alikuwa anapana ma ordre juu ya kama il faut lancer une guerre, c'est lui bakipatia ordre, c'est lui qui doit faire ceci et ceci cela. Akaikala akaplanifie maplan zote za roi, akaangalia, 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 akasema roi tunamwangusha chini. Na akapata opportunité. Un temps roi alikuwa kana planifie juu aende Paris. Akasema oh, akitoka anaacha pays anaenda Paris, sa tarudia tunaangusha roi. Roi akaenda na avion president nani royal, akatoka akaenda France, akamaliza aliendea pale sana, malize kuna rudia iko hivi muhewa tipe, akapana commande, akapana commandement 4 missiles de chasse, 4 missiles de chasse zikatoka zikaenda zikafata roi neko muyulu. Biko tu natembeza, biko tu naenda, biko naenda, banaangalia huku D2 missile de chasse balizipatia autorisation ya feu, balipika mu avion ya roi, piga mu avion ya roi, piga mu avion ya roi, baliendommage sana, bato bakakufa mule mpaka ikenda kakoze même le pilote akapata blessure, akakuwa incapable ya kuendelesha kutembea, akaanguka chini. Roi hakukuwa touché. Roi njo kukimbia kukimbia kukimbia, akaenda kiingia mpaka mu cockpit. Cockpit ni espace ya bapilote juu ya kutembeza. Rappelez-vous, avant akwe roi alikuwaka général wa force des armées, na mwale temps alifanya formation militaire, alifundishwaka gisi ya kutembeza avion, donc c'était un pilote. Alors mwale temps akaingia sasa pale kumaneti, akakamata akavala. Roi kawaza akasema ndafanya haya hapa, tuko muyulu aba bali batuma bakie baniuwe, parce que hii yenye nafanyika hii ni attentat. Roi akapata maele, akajifanya sa pilote, akabambia e bandugu, roi déjà iko à terre. Kisha nakanyamanza, akabapatia saksi 5 à 10 secondes, iko na raisonner, iko nasikiliza, angalia vitu vitakuwae. Sa bale balipata ile signe, bakaya ah, kama aba walikuwa bashatupatia plan, manake pilote naye alikuwa anayua kope gisi iko ifo tuéliminer roi, na anatusignale déjà que roi alisha dae. Après 10 secondes, 15 secondes, akona zile ma ndege, zile ma avion de chasse zikaenda zikamwacha. Ushaona unafaa kitu ulikuwa hujiamini, unakuta binabana, anasema mama binabana. Njo nani president roi akajikutana ye peke. Njo roi akaenda kaenda kaenda ti akashuka kwa aéroport. Kwenye alishukia kwa aéroport, akashusha ile avion bien, akaatterrir. Force royale yake tena wale bangali pour kuye balikiaka pale, wakamkamata na njo bakatoka naye bakamukimbiza. Investigation tena ikafanyika, bakakamata tena ule malikuwa atafa attentat ya pili, bakamfunga naye peine de mort, na batu wote balikuwa nyuma yake bote bakapita pita. Roi, rappelez-vous, aliingia mu 1961. Balikuwa nazania aseme huyu tunampatia hata 6 mois, ile faible hatafika wapi. Je vous assure, le roi Hassan Premier du nom aliikala depuis année 1961, alienda kufa mu année 1999, 1999, na alikufa na magonjwa nikizani ile temps yote Mungu alimulinda na hakuna yo alimfanyia na hakukufa na vile vyote balikuwa biko namupangia. Ile ilikuwa histoire ya roi wa Maroc, na njoko tunamalizia historia yetu ya leo. Kama mkono ya Mungu uko juu yako, hakuna kitu inaweza kumaliza, ata bafe aye utabakiwa na shimama. Merci beaucoup kwa watu wenye biko natufata, merci beaucoup kwa biko tusoutenir. Muendelee muko natufuatilia, muendelee muko natuencourager. Tunafurahi sana tukiona muna aimer, munajiabonner ku chaîne yetu na muna partager. Tutakia na plus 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 de contenu, mtafurahi. Merci beaucoup Chibashimba Benza derrière la caméra. Merci beaucoup Jean Pat Quiz Zialirwa Nastasabu mwenzangu Dixon. Merci beaucoup à tout et chacun na Mungu awabariki. Tukutanana à la prochaine. Peace.